Shalom, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi tena mjoli wa Bwana Fulgence Kabakama, na kukaribisha katika chaneli yetu ya Life Changers. Na siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu amenigusa niweze kuzungumza na wewe juu ya jinsi ya kupokea uponyaji wako, jinsi ya kupokea uponyaji wako. Tunafahamu kwamba Mungu amebeba uponyaji wote ambao mwanadamu angeuhitaji: uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa moyo na hata mwili, hata maisha kiujumla. Kwa kiujumla, ili kuweza kupokea uponyaji, neno la Mungu linatuahidi kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 53 mstari wa 5. Neno la Bwana limeandikwa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mpendwa, ni ahadi ya Mungu ambayo anatoa katika maisha ya mwanadamu kwamba kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani, hasa katika eneo la kupigwa kwa Yesu, aliachilia nguvu, aliachilia neema ya uponyaji juu ya maisha ya mwanadamu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake. Sasa ili kupokea uponyaji wako, kuna mambo makuu matatu ambayo tunaweza kuyangalia kwa haraka. Haya yatakusaidia hakika. Haijalishi unasumbuliwa na ugonjwa gani, haijalishi unasumbuliwa na shida gani, Bwana ataonekana kwako sawasawa na ahadi ya neno lake alivyosema, kwa kupigwa kwake, maana yake Yesu Kristo, sisi tumepona. Sababu ya kwanza au kipengele cha kwanza cha muhimu ambacho unatakiwa uwe nacho ili Mungu aweze kukutana na wewe na aweze kuachilia uponyaji wake sawasawa na ahadi ya neno lake ni imani. Imani. Na neno la Mungu limeandikwa katika kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 mstari wa 6. Waibrania 11 mstari wa 6, neno la Bwana limeandikwa, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa Mungu anasema pasipo imani hauwezi kumpendeza. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani. Imani ndiyo inamgusa Mungu, na Mungu anakuahidi, anakwambia yeyote ambaye anamwendea Mungu lazima kwanza aamini Mungu yuko. Haijalishi wapi unaomba, uko kwako, uko hospitalini, uko mahali popote, lakini eka imani yako, na unapoongea na Mungu, unapomuomba Mungu, ninaomba uniponye kwa sababu nina imani katika wewe Mungu wa kweli ambaye umejifunua kwa njia ya Yesu Kristo. Hakika Mungu anasema yuko na atakujalia thawabu, maanake atakujalia kile ambacho unamuomba. Kwa pointi ya kwanza ya muhimu ni imani. Imani maana yake ni kuwa na uhakika juu ya jambo ambalo unatarajia. Kwa tengeneza uhakika katika hitaji lako la kuponywa. Hebu tengeneza uhakika kwamba Mungu anaenda kukuponya. Amina. Hiyo ndo sababu ya kwanza au kigezo cha kwanza kikubwa ili cha kupokea uponyaji. Kigezo cha pili ni kigezo cha kutubu na kuweza kusamehe. Neno la Mungu limeandikwa katika Mithali sura ya 28 mstari wa 13, imeandikwa kwamba afichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yule aziungamaye, bali yule atubuye atapata rehema. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba anayeficha dhambi zake atafanikiwa. Mwanadamu huwezi kufanikiwa kama una dhambi ambayo hujaitubu. Kwa hiyo Mungu anakuita uweze kutubu. Ndiposa vile vile anasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza kwamba mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa, lakini maovu yetu yanatufarakanisha sisi na yeye Mungu. Kwa hiyo Mungu angalii ile dhambi uliyotenda, lakini nini anahitaji kutoka kwako? Hebu ione hiyo dhambi kwamba umemkosea Mungu. Dhambi si sehemu ya maisha yako, kwa maana wewe umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, umeitwa kuweza kutenda mema, kufanya matendo matakatifu. Kwa hiyo wewe mwambie Mungu msamaha, yaani tubu tu, mwambie Mungu, ninatubu kwa dhambi hii na hii, dhambi hii, dhambi zote ambazo nimetenda. Hakika damu ya Yesu iliyomwagika pale Calvary iko tayari kukuweza kukutakasa.
Naye Mungu atanyosha mkono wake, atakupatia hitaji la moyo wako la uponyaji na maombi mengine kadiri unavyomuomba. Sababu ya tatu ambayo inaambatana na pili ni kuweza kusamehe. Ni kuweza kusamehe yeyote yule ambaye amekukosea, amekuumiza kwa namna moja ama nyingine. Neno la Mungu limeandikwa katika Injili ya Marko sura ya 11 mstari ule wa 25 26. Anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. 26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo Mungu anataka unapoenda kusali au unapomuomba uweze kusamehe yeyote yule aliyekukosea. Nataka nikwambie kwa lugha nyepesi, unaposamehe ni faida yako, si faida ya yule unayemsamehe. Wewe unayesamehe ndio unapata faida. Maana yake unaachilia mpenyo wa nguvu ya Mungu ya uponyaji ambao sawasawa na vile unavyomuomba uweze kutua kwako. Lakini ukikataa kusamehe yeyote aliyokukosea, maana yake umeweka ukuta, umeweka kizuizi ambapo ile neema na ile nguvu ya uponyaji wa Mungu haiwezi kukufikia. Kwa mpendo, nakutia moyo katika mambo makuu haya matatu ya kuweza kuyasimamia ili upokee uponyaji wako. Jambo la kwanza nimesema imani, muamini Mungu kwamba unapomuomba atakusikia na atatenda sawasawa unavyomuomba, kwa maana ni mwingi wa huruma na fadhili nyingi. La pili nimesema tunaitwa kutubu, ili tuweze kufanikiwa kupata uponyaji sawasawa na neno la Mungu. Na la tatu tunaitwa kusamehe, samehe yoyote yule ambaye umemkosea. Nihitimishe kwa kusema ukifanya mambo haya makuu matatu, yako mengi, lakini hayo ni ya muhimu na ya kipekee, hakika Bwana ataonekana kwako. Uponyaji wa Mungu utakuwa sehemu ya maisha yako. Mungu akubariki kwa kutazama ujumbe huu. Usisahau kusubscribe, kushare kwa wengine nao wapate siri hii, kujua hivi vipengele muhimu vitatu ambavyo yeyote akivisimamia, mgonjwa na mdhaifu, hakika Bwana atamtembelea na atamponya kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, Mungu akubariki.